Na wasalimu wa ndugu wapendwa katika Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki sana, wala usipitwe na neno hili fupi ambalo linapatikana katika Waefeso 4 mstari wa 27. Linasema hivi: wala msimupe ibilisi nafasi. Yaani katika maisha yako usiweze kumkaribisha shetani, usiweze kumwacha shetani aingie katika maisha yako, sababu shetani ana wivu. Shetani hana budi wewe kukuangamiza, hana budi wewe akukoseshe katika safari ya kwenda mbingu, hana budi wewe akuchonganishe na baba yetu aliyetufia msalabani. Ndiyo maana shetani, maandiko inaniambia katika Biblia zote hizi, ni verse moja tena fupi, inasema kwamba kabisa kamwe usimupe shetani nafasi katika maisha yako, maana shetani anapopata njia ya kupenya katika maisha yako hana budi kukuharibisha, hana uoga wowote, kwa sababu anajua yeye. Maandiko yanasema kwamba shetani ni mlaaniwa, na yeye kwa sababu amelaaniwa, hata kama anaweza kaomba huruma kiasi gani, shetani hawezi kasamehewa. Lakini wewe ndugu yangu, tuna neema kwa damu ya Yesu iliyokufa na kuja kukwambia kwamba usikubali kufungulia shetani aingie katika maisha yako. Shetani anapoingia katika maisha yako, kuna wakati anaweza akakuacha, unajua ya kwamba hapa nilipo mimi bado ninasimama. Haijalishi uko mwimbaji wa kiasi gani, haijalishi wewe ni mhubiri kiasi gani, haijalishi unaomba na unaoneshwa kiasi gani, lakini shetani hawezi kukuogopa. Shetani anaweza akakuingia na kabaki ndani yako, shetani akafanya makao ndani yako, na pale shetani anapoingia anakaa ndani yako, anasema ya kwamba mtu kama huyu nikimtosha mara moja katika haya yaliyo ndani, watu wataniona na wengine watanikimbia. Anaweza kakuacha, lakini amesha kuchukua wewe bila kujua, anakuachia photocopy original. Nguvu zilizokuwa ndani yako shetani anazikalia, anakuachia photocopy, wewe unatembea, watu wanakujua wewe ni mhubiri mzuri, wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni muombaji mzuri, wewe ni Mkristo mzuri, wewe ni mfuasi mzuri, wenda unatoa sadaka kama ilivyo, lakini shetani ameshakuteka, shetani ameshakuikalia, shetani hakuachi tena utingizike. Ninachotaka kukwambia, usikamwe katika maisha yako usimupe shetani nafasi. Maandiko yanakataa, Biblia inakataa, inasema ya kwamba yule yeyote atakaribisha shetani katika maisha yake, shetani atamuikalia na shetani atamfanya kinga yake, shetani atakutembelea, shetani atakutembeza, hautakuwa tena na woga wa kusema uongo. Hapo ninachotaka kukwambia, acha kufungulia shetani katika maisha yako. Simama kwa msimamo, simama kwa msingi. Ingawa unateseka, ingawa unadharaulika, ingawa watu hawakujui, ingawa hauhesabilike, lakini amini ya kwamba Mungu anakujua. Mungu hakuangalii kama watu wanavyokuangalia. Mungu aliyekuumba anakujua, anakupenda, anakudhamini. Mungu ndiye anajua thamani yako. Lakini ndugu yangu, utakachokifanya, usikubali kumfungulia shetani nafasi aingie katika moyo wako. Kataa shetani, pigilia mbali. Kuna mwingine mtu anaweza kajiona zaidi katika madada. Dada anaweza kakuwa mwimbaji mzuri, anaweza kawa muombaji mzuri, inawezekana mhubiri mzuri, lakini shetani anaingia ndani yake. Dada asipojielewa, kuna mtu anaweza akapendwa sana, akaingiza wanaume kuliko wengine. Akipita huyu mwanaume anamwambia anakupenda, anapita hapa mwanaume anamwambia anakupenda. Pale dada asipojiweka kwenye msingi, asipojiuliza ina nini, pale yeye mwenyewe atajifariji na kusema inawezekana kweli kabisa, nyota yangu imeng'aa, ninapendwa na watu wote, ninapendwa na kila mtu. Wewe dada mwimbaji, bila kujiuliza inakuwa kuwaje? Kuna wakati shetani anachukua vitu vilivyo ndani yako, anavitosha, anakusukumia hewa, anakusukumia mapepo ya kupendwa, na wale watu wanapokuja kukupenda, hakuna mtu anataka kukuoa. Wote wanapenda wakuchezee, watiti na wewe, na hawana faida yoyote. Pale shetani anaweza kukuficha wewe, unadhani sasa hii wakati ni wakati yangu ya kupendwa, sababu nikipita barabara ya kulia napendwa, nikipita kushoto napendwa. Kumbe shetani ameshakupulizia ile hewa kwamba upendwe na kila mtu, uchezewe na kila mtu. Kuna wakati kama mudada wewe umeamini Yesu Kristo na Yesu Kristo yuko ndani yako na umemupa makao, umemfungia ibilisi, umelinda sana, kama vile maandiko yanasema mtu mwenye nyumba angejua wakati na saa mwizi atakuja, asingeacha kuchunga nyumba yake. Na wewe kama umeacha kuchunga nyumba yako, shetani akakuingia, ndio akakupulizia ile hewa. Watu wanapokuona, kila mtu akikuona anakuambia amekupenda, unawaza kwamba hapa sasa nimependeza, kila mtu ananiona nimependeza, lakini hujapendeza. Ni kwa sababu shetani alitosha ule utu ulikuwa ndani yako, nguvu za kimungu. Ndiyo maana kila mtu akikuona hana woga kukwambia nakupenda, kwa sababu anaona ndani yako hamna tena kitu. Kama uko dada mcha Mungu, Kama uko mama mcha Mungu, hakuna mtu anaweza akakuja tu eti kama kawaida, eti nakupenda. Kwanza wanakuogopa, wanasema huyu mtu nikimwambia nampenda hata niichika, kwa gisi namjua imani yake na itikadi yake hawezi kukubali. Lakini kama shetani amekutawala, amekufanya fotokopi, wewe unatembea lakini huna tena lolote. Yaani kila mtu anapokuja tu anajisikia mimi kumwambia unampenda haina shida. Lakini kama Mungu iko ndani yako, vijana wanakusikia woga. Sio kila kijana anaweza kuja kukwambia eti amekupenda, kwa sababu wanajua aliye ndani yako ana nguvu, anawasukuma, anawaogopa, anawaogopesha. Anapokuja ule yuko ndani yako, anamwambia huyu si mtu wa kuchezea, huyu si mtu wa kuchezea. Usihesabie miaka ulio nayo kufikisha ile miaka Mungu anakuona. Usihesabu siku naishi bila kuolewa kufika ile wakati Mungu alikuona. Na maandiko anasema eti tokea tumboni mwa mamako nalikujua na nilikutakasa na nilikuweka maneno yangu ndani yako. Wewe usihesabu kusema kwamba umekawia nyumbani. Umekawia nyumbani, huenda kuna sababu. Umekawia nyumbani, huenda wa kwako hajajiandaa. Mungu ako na kuandalia. Kadiri unavyozidi kuvumilia, kadiri unavyozidi kujisimamako, hapo ndipo Mungu naye anaposema huyu mtu wangu siwezi kumwacha awe kama hivi, azidi kudharaulika. Na hakuna aliyemwamini Mungu ambaye alidharaulika. Hakuna aliyemtegemea Mungu katika maisha yake ambaye alidharaulika. Lakini maisha nakwambia, kumfungulia shetani katika maisha yako, ndugu yangu, utapotea. Shetani atakuaibisha, mwisho wake shetani atakuweka hadharani na kila mtu anakuona mtu wa bure, mtu wa bure kabisa. Inawezekana ulikuwa mwimbaji mzuri, lakini kwa sababu shetani alikuingilia, ulimfungulia shetani akakuweka wazi. Kila mtu akikuona anajua kwamba nimeona mdada mzuri. Shetani anakuingiza kwa ako wageni wengi na wengine wanakuchezea. Kesho na kesho hauna nguvu, unaweza ukapatikana umebeba mimba ambayo haina baba, na kanisa linakutenga na Mungu anakutenga. Ujue ya kwamba Mungu alipana mamlaka kwa watumishi, lile lolote watakalo lilaani hapa chini ya jua na mbinguni limelaaniwa, na lile watalibariki na mbinguni limebarikiwa. Angalia gisi utaishi na Mungu, angalia gisi utafunga milango yako na madirisha ili shetani asiingie. Shetani anapotaka kuingia haji kama unavyozani, haji kama unavyomkubali, lakini anaja kama mtu usiyemjua. Kuna mwingine shetani anaweza kaja kama hata pasteri wako, anaweza kaja kama kiongozi wako, anaweza kaja kama mwimbaji wako, kumbe ni jaribu lako. Na usipojua kuchuya, usipojua kucheki, usipolinda sana, usipofanya uchunguzi, wewe unakamatika moja kwa moja. Kitu ninakwambia, usimupe shetani nafasi katika maisha yako. Funga sana. Shetani hana budi. Shetani anaweza kakutesa miaka ya kutosha, lakini Mungu anaposimama kwa maka moya, anabadili maisha, anabadili historia. Na Mungu nakutakia tangu leo, wewe unayenisikiliza, Mungu abadilishe maisha yako, Mungu abadilishe historia yako. Kama ulikuwa mtu wa kulia sana, tangu leo nakutakia uwe mtu wa kucheka. Kama ulikuwa mtu wa kutafuta vitu ambavyo wengine wanavyo, nakutakia tangu leo utakacho kitako kipate, chako kibaki kuwa chako, na mume wako mahali alipo atakufikia unapoomba kwa imani. Mungu alimwambia mtu mmoja, akamwambia mimi nimetaka takasika. Mama ambaye alikuwa amegonjwa ukoma kwa miaka 12, Mungu kwa saa moja na dakika moja, Mungu akamwambia nimetaka takasika. Una mara hiyo mama huyo akatakasika. Imani yako ikusaidie kujua kuomba, na maandiko yanasema ya kwamba kuna wengi wanaomba. Ni kweli kuomba si vibaya, lakini watu wanaomba wanachoka. Watu wanaomba wanachoka. Maandiko yanasema muzidi muombe siku zote, muombe kila wakati, muombe mchana, muombe usiku, kadiri unavyozani. Hata ule mtu kazi ambaye aliombwa na mama mmoja aliyekuwa hana kitu, lakini kwa sababu mtu kazi ni mpagani aliyekuwa hapo tu, lakini Mungu alikuwa amembariki pesa. Alipokuwa akienda kuombwa, yeye hakukuwa na roho ya huruma ya kusema acha nisaidie, lakini yule mama ambaye alikuwa hana kitu alienda kuomba leo, kesho, kesho, mwaka inawezekana, miaka inawezekana, lakini yule baba alikuja kusema inawezekana mtu huyu kusema niwe na amani kila siku asubuhi asilamkie kwangu, acha nimpatie alicho nacho, haja ya moyo wake, na ninajua nitakuwa salama. Na alipomupa, na ule mama alienda na hakurudi tena. Na wewe sasa, ikiwa watu wa dunia, ikiwa mwanadamu kama wewe unavyozidi kumuomba, anaweza kukusaidia. Mungu ni zaidi ya mara hivyo, lakini watu wanaomba kwa mwaka moja, mwezi moja, siku mbili tatu, nilifunga mwezi siku 5 kwa mwaka ama siku 10, Mungu hajanijibu. Uliomba nini? Hiyo ni kidogo, hakuna faida, hakuna mazuri unaweza ukaipata wakati unasimama tu eti nimeomba muda wa mwaka moja. Unaweza ukaomba kwa miaka na unajibiwa kwa ingine miaka. Tatizo watu wanasaulika, watu wanasaulika. Unapoomba kwa bidii, Mungu anasikia.
Mungu anajua wakati. Mungu ni Mungu wa muda. Mungu ni Mungu wa wakati. Hawezi kuomba tu leo na anasema Mungu nimekupatia. Hajui kama vilikuwaje. Mungu lazima kupime. Mungu ajue kwanza, hakikishe, naone kujitoa kwako, naone kama una nia na kile unachokiomba kweli kinakuumiza, uko nacho nia kwa Mungu atakupatia. Na kutakia ujue kujisimamako katika maisha yako, kamwe kumfungulia shetani nafasi aingie katika moyo wako. Mungu akubariki, neno la Mungu likufikie, likutawale, likuongoze, likupe nguvu. Vesi hii ndogo ikufukishe mahali usingelifika, uvuke viwango katika imani, ufunge moyo katika imani, sababu hakuna vya bure katika dunia. Hata na mbingu, maandiko yanasema tutazitumikia. Mbingu wanaziteka wale wenye nguvu, sio wale ambao walifanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Mbingu wanaziteka wale waliozitafuta nguvu na zingine. Usitake kukaa tu eti mbingu mimi nitaingia. Maandiko haijasema uongo katika Yohana ya kwamba mbingu wanaziteka wenye nguvu, wale watazitumikia, sio wateketeke. Neno la Mungu likubariki mahali ulipo. Amen.